Anguka hapo ndani ni stress.
Kesho, kesho, kesho. Kazi ianze.
Kazi ianze.
Kazi ianze kesho.
Kazi ianze.
Kazi ianze kesho.
But mimi niliwaambia kitu moja, hii serikali ya Susan haitakubali kubomolea mtu nyumba kwa sababu hiyo itatupiga. Nikasema ile siku mtapanua, si mnajua hii barabara imeingia hivi na barabara zote, ile siku watu watakubali kurudi nyuma. Nikamwambia mnipe siku ngapi? Siku mbili. Ile siku watakubali kurudi, tutakuja tu. Unajua ukipanua barabara uweze kuweka drainage pande hii na pande hii, barabara italast. But kama watu wako kwa barabara imebaki less than 5 meters, hakuna mahali ya barabara na mahali ya maji. Sawa sawa. So up to that point, mimi nilisema ile siku watu watakubali kusonga nyuma, give me a note.
Pia mimi ningeomba msitize maandamano kwa sasa, kwa sababu amesikia malilio yenu, na from tomorrow going forward hii barabara itaanza kurekebishwa.
Sisi tumewashukuru kama watu wa matatu. Sisi ndio tuko na shida kubwa sana hii barabara.
Kaunti gatuzi la Nakuru. Hapa niko na waziri wa barabara Engineer Michael Kamau, na hapa niko naye msimamizi wa inaitwa Efficiency Monitoring Unit katika ofisi ya gavana katika sub county ya Nakuru. Sub county ya Rongai, pole. Na tumekuja hapa kuwa tumetumwa na gavana akiwa mkaaji hapa Ngata, na juzi Jumatatu mlijitokeza kwa maandamano na mkasema ya kwamba kuna shida kubwa ya barabara hapa, si namna hiyo? Na mkaisema kwa nguvu, na yeye akasikia, akampigia waziri simu akamuuliza hiyo barabara kama ni ya county ama ni barabara ya national government, na waziri akamuadvise ya kwamba hii barabara ni barabara ya national government, hii barabara iko chini ya KeRRA. Lakini gavana akasema kabla hata KeRRA haijafika tuje hapa tuangalie, tuone nini ya kwamba county inaweza kufanya ile ya dharura ama tunaita first aid. Tuje tuone ya kwamba mambo ambayo mliyataja juzi yamesikia yote. Sidhani tunaweza tukayarudia kwa sababu mliisema na ikasikika na imefika. Na waziri hapa atawaelezea ile mpango wako nayo, lakini sisi tumesema tumefika hapa tuone ya kwamba hii barabara iweze ikatengenezeka kiasi ya kwamba inaweza ikatumika bila ya kudhuru mtu wowote, zaidi watoto ambao wanaenda shule hapa na watu wote ambao wanatumia hii barabara, tukisubiri serikali kuu ije iwajibike kuona ya kwamba hii barabara iunde kwa kiwango ambayo inastahili. Mumesema mnataka drainage kwa sababu maji ni mingi kwa hii barabara na mambo kama hayo. Kwa hivyo sisi tumefika kwa ile tunaita first aid. Na mimi sitaki kusema mengi kwa sababu waziri yako hapa. Sisi ombi letu peke yake tu ile governor ameomba. Amesema kwanza anawapongeza wana Ngata Bridge na wanafunzi wa hapa Technology Harvest ya kwamba mliweza mkafanya maandamano na maandamano ikawa ni ya amani na hakuna ripoti ambayo ilichipuka ya kwamba kuna mtu aliumizwa ama mali ya mtu iliweza kuporwa. Tunasema pongezi kwenu. Hiyo ilikuwa ni mambo mzuri. Yenu tu ilikuwa ni paka na panya na polisi, mkakimbizana na makarao mpaka wakachoka, ikafika jioni mkamaliza hiyo siku na maisha imeendelea. Sisi ombi letu tu pekee hapa kwenu, mtupe muda tujaribu kuona hii barabara tuikarabati, na tutafanya tukishirikiana pamoja na nyinyi. Mtuambie hapa ni mbaya, hapa iko namna hii, kama hii shimo hapa tutajaribu kuijaza, na huku mbele na huku mbele pahali kuna mashida tujaribu kuyatatua yote.
Mpaka tuone ya kwamba hii barabara mnaweza kuitumia bila wasiwasi. Kwa hivyo ombi letu ni ya kwamba kama kulikuwa na maandamano ingine inapangwa, tungeomba ya kwamba tuisimamishe, kwa sababu tumeona pattern Kenya hii. Mkifanya maandamano leo, ikirudiwa siku ya pili maandamano, wahuni wanakuja wanaingilia, wezi watakuja. Hii barabara kuna malori za trailer mingi ambayo inabeba mali ya Kenya na nchi jirani Uganda, Rwanda, Sudan. Kuna malori inabeba mafuta, tuko na malori inabeba kemikali sumu kali hapa, na hatungetaka hapa kesho tuwe na kisirani ya kwamba kuna lori iliporwa, kwa sababu lori ikiporwa hapa kesho polisi watafika hapa, ni nyinyi tu vijana mtaumia hapa. Kama itakuwa ni gari ya mafuta hapa ipate kulipuka, itatuletea sisi shida. Kama ni gari iko na gas, ni sisi ndio tutapata shida. Kwa hivyo ombi la gavana na ombi kutoka kwetu ni tuone ya kwamba hii jambo maandamano tusimamishe. In a nutshell tu, hiyo ndio tumekuja hapa kuomba ya kwamba tushirikiane na county tuone ya kwamba hii barabara tuirekebishe kiwango ile mungependa, lakini zaidi jukumu tunapeleka kwa ofisi ya mjumbe na ofisi ya KeRRA na Ministry of Roads na serikali kuu ya kwamba waje waajibike na wachukue sehemu yao ya hii barabara. Tunakubaliana hapo? Ni sawa? Kabla waziri hajasema, chairman nikupatie useme na ya kwamba utuhakikishie ya kwamba mambo hii ya hii maandamano haitafanyika tena. Hiyo to malori ya kaunti itaingia hapa, itaanza kuweka mawe na ikuje mpaka karibu juu ndio waweke maram. Hii barabara ikaweza ikapitika, na pia maji wajaribu kuachia maji nafasi yake ya kupita. Hiyo ndio ile tunaita tunafanya emergency saizi, kwa sababu hatutaki barabara izidi kukaa namna hii, watoto hawana vile ya kufika shule, ama watoto wanazunguka mbali, ama hata mtu yeyote, mtu wa pikipiki anaweza kuumia hapa, ama hata ama ikaleta maafa. Kwa hivyo tumekubaliana namna hiyo.
Tumekubaliana.
Na mtu akianguka hapo ndani ni stress.
Kesho, kesho, kesho kazi ianze.
Kazi ianze.
Kazi ianze kesho.
Kazi ianze.
Kazi ianze kesho.
Alafu waambie Susan, hata sisi tunataka tu enlight au tuweke security light kuanzia hapa Kaba mpaka ile barabara ingine juu. Hapa ndio population iko wengi sana kuliko huko juu penye ameweka.
Mambo ya mataa. Mambo ya mataa. Hata msitafute MCA, hata usitafute governor, anawasikia ako hapa. Nafikiria amesikia.
Ni wewe.
Wacha tusimpatie leo pressure mingi. Si amesikia? Yeye aende ajipange, aweke kwa mpangilio yake. Amesema mwaka ya serikali inaanza next month, aende ajipange, aturudie akijua tunataka nini. Lakini kama angepata hata mulika mwizi moja mbili, si tutashukuru.
Alafu kuna shida moja tu kidogo ya mwisho. Kuna ile taa hapo kwa stage. Umeona hiyo taa? Hiyo imesimama. Hiyo taa imezima na ni muda mrefu, na wamama unajua hapo wakishukishwa, unajua hiyo taa ilikuwa mama anaweza shuka hapo kama boda iko mbali anaongojea boda. Sasa saizi anaongojea kwa giza, anapigwa ngeta hapo. Hiyo barabara hiyo ya stage.
Mumekubali sasa nichukue microphone?
Tupigie mheshimiwa makofi.
Sawa, haya. Okay, asanteni. Majina mimi naitwa Michael Kamau, waziri wa Roads. Na mimi sio mgeni hapa. Si ndio Vice Chair? I think hii area tumekuwa tukija mara kwa mara. Nafikiri mchanga yetu pia iko na challenge. Juzi tulikuwa tukijaza hapo ndani na kuna kitu tulikubaliana na wewe. Unakumbuka? Niliambia huu muungwana na wale watu tulikuwa nao. Unaona kwa hii center Kabasis, si barabara ni mbaya sana. But mimi niliwaambia kitu moja. Hii serikali ya Susan haitakubali kubomolea mtu nyumba, kwa sababu hiyo itatupiga. Nikasema ile siku mtapanua, si mnajua hii barabara imeingia hivi.
Na barabara zote. Ile siku watu watakubali kurudi nyuma. Nikamwambia mnipe siku ngapi? Siku 2. Ile siku watakubali kurudi, tutakuja tu. Unajua ukipanua barabara uweze kuweka drainage pande hii na pande hii, barabara italast. But kama watu wako kwa barabara imebaki less than 5 meters, hakuna mahali ya barabara na mahali ya maji. Sawa sawa. So up to that point, mimi nilisema ile siku watu watakubali kusonga nyuma, give me a notice of 2 days.
Watu watakubali.
Itabidi wakubali, sababu sisi kama tukibomolea mtu hata kama ni kibanda itatupiga politika. Sisi kubali hiyo maneno. So tunaomba tu wazee, nyinyi wazee wa nyumba kumi, watu wa biashara, mkae chini wakubaliane barabara, mwenye ameingia kwa barabara kubali kuru. Okay, si lazima, lakini wakiandika barua waseme tumekubali, sasa tukuje na tinga, pia tutakuja. Sawa. Haya, kwa hii barabara hii mnaona kamera mkipiga hapo, si mnaona kuko na mawe? Tulikuwa tunachukua hii kware iko hapa. Na hii mawe mkiangalia ni kubwa sana. Mpaka lori yetu moja ilianguka ikiangusha hizi mawe. So na pia na ziko kubwa hivi kwa sababu kware ilikuwa inaenda ikiisha mawe. So zile zimebaki ni kubwa sana. So tukasema bas, sababu inatuharibia lori na zimeendelea kuisha, tutafute another source ambayo tumepata bahati. Bahati kuko na kware nyingine tutaweza kupata hiyo mawe. Na pia niwashukuru watu wa Harvest, the management, kwa sababu pia kuna venye wametusupport, tunafanya partnership kwa hii project. Umesikia hii barabara hata sio yetu, hata haikuwa kwa budget. But kuna venye tunafanya partnership na we'll be able to fix this road from tomorrow. Nimekuja na mtu wangu ambaye ana Kitur. Huo jamaa anaitwa Kitur.
Kituru kuja.
Ni yeye anatusaidia ata make sure lori zimekuja hapa from tomorrow. Nilitaka nije na yeye ndio hata yeye aone the seriousness of the matter. Ndio nikipigwa nisipigwe peke yangu. But sidhani haitafika point ya kupigana.
Mheshimiwa,
Acha tu nimalize.
kidogo tu mimi
So
Ah, huyo mwaziri anaongea sasa.
nikukate. Umesema ati hizi mawe zilikuwa zinafanya gari inaanguka. Hao watu walikuwa wanaendesha hizo magari walikuwa careless. Juu walianza kumwaga mchanga kutoka hiyo side, wakajifungia barabara. Wangeanzia huku wakimwaga mawe kwenda juu.
Okay.
Sasa hata wakati walikuwa wanamwaga hawakuconsider hii barabara. Wakitengeneza hii kwanza wapate mahali ya kupita, ndio wafanye nini?
Hiyo ni kazi ya contractor.
Diversion.
Wakuje hapa.
Kazi ya contractor. Hiyo
Haya.
Kwa hivyo sasa tunamueleza sababu yenye ilifanya nini?
dereva si yeye anatengeneza barabara.
Ajue mistake. Gari ikaanguka.
Ndio wasirudie tena mistake kama
Haya, nafikiri nimekuelewa.
Diversion before barabara ianze kutengenezwa ndio inamaanisha. Kama ni yako ka juu, kama ka juu
Sisi unajua tuna fix hii gari.
Wacha tuundie hapa.
katengenezwe ndio.
Tuundie hapa
Tafadhali unajua by the way anyway tutaona tu. But tujue pale pia tukiguza mchanga pia ni loose. Si mnajua nature ya mchanga hapa. Tukiguza pale na tusipomwaga murram, with time pia utapata mtaro imengine imeanza pande ile. So wacha tu tumwage tu kwa utaratibu. Kuna venye tunaweza mwaga na magari ziendelee kupitana hata kama ni haikupitika.
Lakini siku hiyo haikupitika.
haikupitika, ilifunga hapa kabisa.
Haikupitika. Tractor iliharibikia hapo, watu walikuwa wanasuka huko nyuma.
Nafikiri hii
Si kutengeneza, wangetengeneza in a way that mtu akitoka huko juu wanapata mahali ya kupita.
Kuna ma
Si
haikupita.
diversion kidogo.
kutengeneza hiyo barabara ya juu tulikuwa tunataka watengeneze.
Sawa.
Wangetengeneza mahali ya kupita.
Okay.
Mimi nakuuliza watoto ndio waingie shule hapa wanapita wapi?
wanapita hapa.
Hapa juu ya mawe. Kwa shimo.
Sasa inabidi waende mpaka
Anasema barabara yenyewe ya kwenda shule ilikuwa wapi?
Hii hapa.
Hapa ndio ilikuwa walikuwa wametengeneza shimo.
hapa ndio ilikuwa inawekewa daraja. Ilikuwa na daraja.
Hapa inafaa iwekwe diversion hapa ya ghorofa ya watoto.
Sigeti ndio hiyo.
Wacha. Unaona hii barabara venye itaundwa, eh?
Geti ya shule ndio ile, hapa ndio wanapita.
Ikijazwa venye uwe inajazwa juu hapa, watoto huwa wanapita wanani.
Muongee mmoja moja.
Haya, sawa sawa. Wacheni niwaeleze tu. Nilikuwa nasema si, for now tutajaza na mawe. Na nilikuwa nimesema tu, na ndio maana sitaki hizi mawe kubwa. Juu tunafaa tujaze na tufikishe sehemu kidogo ya maji kupita. Alafu because sijui kama umekuwa mkisikia hii story. Mnajua tulikuwa tumepoteza pesa ya counties ya barabara. Mlikuwa mmesikia hiyo maneno? Hamkusikia? Kuna pesa yenye tulikuwa tunapewa kama counties yenye ilikuwa imetolewa, lakini koti juzi, koti ilisema turudishiwe hiyo pesa. Na tukipata hiyo pesa inaitwa Road Maintenance Levy Fund.
Waliweka.
Hamjaisikia hiyo maneno?
Walitenga huko.
So hiyo tukitengewa tunaweza sasa kuchukua kidogo tu prioritize drainage mzuri hapa, tutengeneze drainage.
Na ianze huko juu.
Kupita.
Sawa sawa. But for now mkubali kwanza tu backfill, tubakishe tu sehemu kidogo ya maji na tu juu tujaze na maram, tubakishe tu mtaro. Unajua tena hii mchanga bora tu ipate a hard surface, haitachimba. So tukiweka mawe na tubakishe mtaro vizuri, maji itapita tu kwanza, tukisubiri tuweke pesa ya drainage. Sawa sawa. So sitaki kuambia tutafanya drainage saa hii sababu hatukuwa tumeiweka kwa budget. But we can assure you hiyo pesa kama itakuja nao in the next financial year, tutaweka pesa kidogo hapa kuweka drainage. Sawa sawa. Asanteni sana. Sina la ziada.
Sana because hii maji inatoka hapa juu itabeba hiyo mchanga.
This year,
Kuanzia kesho gari siko hapa.
Kesho gari.
Mwaka ya serikali inaanza July. Next month. So tukiwekewa hiyo pesa, mimi we can put some money ya kufanya hiyo drainage. Lakini kama I'm sorry to say, kama hatutawekewa hiyo pesa, itabidi turudi tu kwa MCA tumuulize kama anaweza. Haitakuwa
Nataka kujua itaenda next year ama ni this year.
Mwambie kesho tunaanza kwanza.
Wacha tufanye aje? Wacha tuelewane. Kesho tunasema tunaanza hii.
Yes, kesho tuna backfill na mawe na maram.
Minister amejaribu.
Sisi tumewashukuru kama watu wa matatu. Sisi ndio tuko na shida kubwa sana hii barabara. Kwa hiyo vile tunabeba watu kutoka town, masaa ingine tunafika bridge, drainage maji imejaa kwa barabara, unasukishia wanafunzi bridge. Na wanafunzi vile hawaelewi wanaanza kuleta shida, wanaanza kutupiga mawe. Masaa ingine ukisukisha watu pale bridge, masaa ingine wasichana wanapita hapa. Wakipatikana na shida, sisi ndio tunarudi tunalaumiwa. Sometimes gari ikipita hapa, masaa ingine na teresa inaingia kwa matatu, wanasema sisi ni careless, lakini barabara ndio mbaya. Lakini since serikali imesikia na maoni yetu na imekuja kwa ground, shule iko hapa nyuma, mkiangalia nyuma yenu hapo, barabara ilikuwa hapa ya kwenda shule hapo. Sasa wanafunzi hawezi pitia hapa, na ni watoto wadogo wa nursery, pre-group wanapita huko nyuma, in security purposes si mzuri. So tunashukuru sana kwa vile mmesikia maoni yetu na mmekuja ground, mnaweza tusaidia hii barabara ijoin Njoro juu watu wanapita hapa, wamama wa soko wanasukishiwa pale bridge, wanaanza kubeba mizigo na bodaboda, inakuwa expensive kwa soko. Sasa biashara inaharibika. Tumeshukuru sana kwa gavana vile ametuma watu ground akuje atusaidie. Asante sana.
Nikuulize, hiyo unasema maji ya bridge ni hii barabara ama ni hii ya kuteremka kwa highway?
Hii maji ni hii moja inatoka hapa juu inateremka hapa inafunga bridge. Unajua masaa ingine maji ikijaa hapa gari yes pita.
Inafunga bridge wapi?
Kwa barabara pale pale mbele. Pale mbele.
Oh, pale chini.
Sasa unajua maji ikipita hapa hakuna karabati. Sasa ikifunga inabidi usukishe watu. Kuvuka maji inakuwa ni shida. Na wanafunzi wanaleta shida tumelipa. So inaanza ni commotion yenye si mzuri kwa wanafunzi. So vile mmekuja ground tusaidie tafadhali.
Okay.
Kuna mpaka zile sasa.
Ako wapi unataka aje?
Kuna ile ingine.
Wapi waziri?
Nani huyo? Chambua huyo chairman wa ile.
Wacha waziri akuje.
Wacha niite
Unaona daraja ilikuwa hapa inaenda shule. Sasa watu hii ni daraja ilikuwa inaenda shule pale. Sasa watoto hawezi pita hapa waende shule.
Sasa hii wanapitia wapi?
Wanazunguka wazunguke shule huko ndio.
Oh, ile lori ilianguka hapo. Ilianguka mpaka lori yetu bwana.
Hapa eh?
Tukifanya this is too big. So that is why tunaendea the sizable
Maramu ile maramu yenyewe.
Hapana, hapo huwezi weka maramu.
Maramu haiwezi fanya kitu hapo.
Hapo ukiweka maramu na hii
Mawe tu iweke mawe lakini ni kidogo.
The main thing kutengeneza drainage.
Sichaswe alafu sasa ikishachaswa wachenge vizuri.
Tutawaambia ile suluhisho tumekuja naye.
Okay, sawa.
Ndio tumekuja.
Haya.
Sawa sawa sawa.
Ndio tumekuja hapa.
Sisi tuko hapa kusikia vile mnatusaidia.
Hiyo ni direct shule, watoto wanaenda shule. Sasa hawana njia.
Hapo hata mkishatengeneza hapa, hapo ifunguliwe hivi.
Wapi? Wapi chairman ya boda?
Chairman ndio anakuja.
Chairman.
Secretary.